Alipoondoka uweponi mwa Bwana, kila mmoja alianza kuona mapungufu ya mwenzake. Listen. Kama mkiondoka uweponi mwa Bwana, tukiondoka uweponi mwa Mungu, tukiondoka kwenye uwepo wa Mungu, tutainua dini zetu kuliko Kristo. Tutawainua watu kuliko kumuinua Mungu. Tutawasifu watu kuliko kumsifu Mungu. Kanisa likiondoka uweponi mwa Bwana linakuwa ni dini mbaya kuliko wapagani. Tutaanza kujisifia dini, tutaanza kujisifia watu, tutaanza kujisifia majina, tutaanza kujisifia ibada. Lakini maandiko yanasema, na ajisifuye ajisifu kwa kuwa amenijua. Tunatakiwa tumjue Bwana. Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake, ndipo mema yatakapowajilia. Kitaka kuuona wema wa Bwana, kaa uweponi mwake, ishi uweponi mwa Bwana, tembea pamoja na Bwana. Utaona milango ikifunguka, giza litaondoka, maana nuru imeingia. Uzima utakuja, maisha yatabadilika, mtazamo utabadilika, tafsiri zitabadilika, maono yatabadilika, mipango itabadilika. Uweponi mwa Bwana, come on, come on, tunaziona mbingu zikiwa zimefunguka. Kelele nyingi kwa Wakristo, kelele nyingi kwa viongozi wa dini, mabishano ya kidini, migongano ya kidini ni kwa sababu watu wameondoka uweponi mwa Bwana. Haiwezekani, nasema tena, haiwezekani. Kama tunakwenda mbingu moja, hatuwezi tukagombana njiani. Come on. Kama MTAG, MEGT, kama MKLPT na mnani na mnani, tunakwenda mbingu moja, hatutalalamika, hatutasuguana, tutatiana moyo, tutainuana, hatutasema habari za dini, tutasema habari za huyo ambaye ametuokoa. Nami nimesimama, sijasimama kwa ajili ya dini, dini nyuma, Yesu mbele. Hey! Migogoro mingi, watu wakitoka uweponi mwa Bwana wanaanza kujiona wao ni bora kuliko mwingine, dini fulani ni nzuri kuliko nyingine. Come on. Biblia inasema hey, hey, ajisifuye ajisifu kwa kuwa amenijua mimi. Sikujua dini, sikuwajua wachungaji, sikujua kanuni za ibada, ni kumjua Yesu Kristo. Suleimani anaambiwa na baba yake Daudi, wewe Suleimani mwanangu, mjue sana Mungu wa baba yako. Yesu jina yako. Nani unamjua zaidi? Mmekariri mpaka dini, mmekariri viongozi wa dini, hey. Mmekariri majina ya maaskofu, mmekariri majina ya marehemu waliokuwa wanaongoza dini zetu. Tuna ibada za aina gani? Come on. Tunataka ibada za Mungu aliye hai, atendaye kwa nguvu na kwa ishara na miujiza, alithibitishaye neno lake kwamba yeye ni niko ambaye niko. Dini zinagombania nini? Nje ya uwepo wa Mungu tutatangaza dini yangu ni bora, ni dini nzuri. Ehe, nzuri ilikufa msalabani, inasamehe dhambi, ina mbingu ya kutupeleka. LPT haina mbingu ya kunipeleka, Yesu ana pa kunipeleka. EAGT, TAG hazina mbingu ya kutupeleka, tunakwenda mbinguni. Kaa na Yesu sawa sawa, twende mbinguni. Kama tumeamua kwenda mbinguni, tukae uweponi mwa Bwana. Mthamini ndugu yako, mbebe afike mbinguni. Shauku ya moyo wangu nione Roman Catholic wanakwenda mbinguni.
Waluteri wanaenda mbinguni, Waislamu wanaenda mbinguni, oh, Wapentekoste wanaenda mbinguni kwa kumwamini Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi, kwa sababu maandiko yanasema hakuna jina jingine walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo ila ni jina la Yesu Kristo. Hivyo akiwa Muislamu akija kwa Yesu anakwenda mbinguni, akiwa ni Mkristo wa dini fulani yeyote yule, Yesu